Na Waheshimiwa mawaziri, mtakapokaa, nitoe kauli ya mwisho. Mheshimiwa Rais ameelekeza tarehe 9 hakutakuwa na sherehe za kuadhimisha hiyo Disemba 9, na gharama ya fedha ambazo zilikuwa zitumike kwenye sherehe ameelekeza ziende kutengeneza miundombinu hii iliyoharibika. Kuanzia leo, sekta zinazohusika mkae mratibu fedha zile zote ambazo zilikuwa ziende kwenye sherehe, Mheshimiwa Rais ameelekeza ziende kurekebisha miundombinu iliyoharibika. Ofisi ya Waziri Mkuu, uratibu sera na Bunge pamoja na sekta zinazohusika, liratibuni hilo ili maelekezo ya Mheshimiwa Rais, fedha hizo ziende haraka zikarejeshe miundombinu, zirejeshe zahanati zinazotakiwa kuponya maisha ya Watanzania.
Hotuba yake Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwite Mwigulu Nchemba. Kwa hiyo hapa anajaribu kuongea kuhusu tarehe 9 Disemba mwaka wa 2025, na ni siku ambayo nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasherehekea siku yake kuu ya kuzaliwa, yani siku ya uhuru nchini Tanzania. Sasa hii ni siku ambayo pia inatarajiwa maandamano nchini Tanzania tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka wa 2025. Sasa kwa wale ambao wanajaribu kuleta hamasa kubwa zaidi kwa waandamanaji nchini Tanzania, wanasema kuwa hiyo siku itakuwa kubwa zaidi kushinda tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, siku ile vijana walijimwaya mwaya uwanjani na barabarani kuhakikisha kuwa wameshiriki kwenye maandamano nchini Tanzania. Sasa ni maandamano ambayo ilipelekea vijana kuuawa, vijana kuumizwa na vile vile vijana kupotezwa na maafisa wa jeshi la polisi. Wakati huu ukiangalia vizuri unapata kama kuna zile picha ambazo zinatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha maafisa wa jeshi la polisi wakiwashushia kipigo mithili ya mbwa ambaye ameamua kuingia ndani ya masjid. Hapo mwanzoni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alitoa taarifa akisema kuwa wale ambao walihusika kwenye maandamano nchini Tanzania sio vijana wa Kitanzania bali ni watu kutoka nchi za nje. Lakini baadaye akatoa tena taarifa anasema kuwa vijana wa Kitanzania walishawishiwa na mashirika mbalimbali ya ki-NGO na kuingia barabarani, yani ile hali ya kulipwa fedha ndio angalau washiriki kwenye maandamano, ambapo wakati huu tume imeundwa kuchunguza machafuko ambayo yalifanyika nchini Tanzania tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025. Sasa ni siku ya uchaguzi na vile vile ilikuwa ni siku ya maandamano babu kubwa ambayo ilifanyika kote nchini Tanzania. Sasa kwenye hotuba hii Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwigulu Nchemba anajaribu kuongea kuhusu directives ama hatua ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepiga, na anasema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametoa amri na kusema kuwa zile fedha ambazo zingetumika kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Tanzania ama siku ya uhuru Tanzania tarehe 9 Disemba mwaka wa 2025 zinafaa zitumike kutengeza miundombinu ambayo iliharibiwa na vijana wa majenzi. Kumbuka ya kuwa ni vurugu mechi nchini Tanzania ambapo kuna vitu vingi ambavyo viliharibiwa. Sasa mafuta ama vituo vya mafuta vilichomwa, magari ya mwendokasi, mabasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo waziri mkuu anasema kuwa zile mihela ambazo zingetumika kusherekea siku ya uhuru nchini Tanzania tarehe 9 mwezi wa 12 zitatumika kutengeza ama kuboresha miundombinu nchini humo. Sasa hii ni hotuba ambayo imemvutia mwanadada mpambanaji muite Mange Kimambi, ambapo Mange anajihisi hii ni hotuba ambayo haijakaa sawa na yeye ama wale wa Tanzania ambao wanajaribu kufuatilia haki, kwa maana anajaribu kusema hapa ya kuwa Rais Samia Suluhu Hassan anajali mali kuliko maisha ya binadamu, kwa maana angesema kuwa Zile mihela ambazo wangetumia kusherekea siku ya uhuru nchini Tanzania zingetumika kuwafidia wale ambao waliuawa, wale ambao waliumizwa na maafisa wa jeshi la polisi, lakini yeye ameamua kutumia pesa kama hizi kuboresha miundombinu nchini Tanzania, vile vitu ambavyo viliharibiwa katika sehemu tofauti tofauti. Sasa Mange Kimambi baada ya kupandisha video fupi kwenye mtandao wa kijamii wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongea kuhusu kile ambacho Rais Samia Suluhu Hassan amepiga ama ile hatua ambayo amechukua kuhusu kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Tanzania, ameandika hivi: eti kimama muuaji leo anajali kuhusu matumizi kwenye sherehe? Hamna kitu. Hii ni kuogopa maandamano ya tarehe 9. Toka lini Samia Suluhu akajali kuhusu spending ya serikali? Bingwa wa kugawa vibahasha leo anawaza matumizi. Huyu waziri mkuu haram ndio fisadi nambari 1 kwenye jopo zima la mawaziri. Eti mabasi ya Easter sio yake. Da, yani wanatuona Watanzania wapumbavu. Sasa Mange Kimambi kwa hii posti ni kama anajaribu kuongea na kusema ya kuwa ni kama anajaribu kusema kuwa Rais Samia Suluhu Hassan ameingiwa na uoga, kwa maana tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka wa 2025 kutakuwa na maandamano bab kubwa, na Mange anasisitiza kuwa iwe maandamano ya amani. Watanzania mabwana kwa mabibi, wazee kwa watoto, wakisha kuwa wametoka na kuenda barabarani kupigania haki zao. Kwa maana kulikuwa na video moja ambapo mtu alikuwa anamwambia bana, itabidi sasa uende kwenye maandamano, kwa maana hata kama hujaenda kwenye maandamano bado utapigwa risasi ukiwa nyumbani. Sasa inaonekana hotuba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijakaa vizuri. Mange Kimambi anasema kuwa Samia agiza D9 kusiwe na sherehe za uhuru, fedha zipelekwe kwenye kurekebisha vilivyoharibiwa Mo 29 ama mwezi wa 10 tarehe 29. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ambayo imewekwa na mwanadada mpambanaji mwite Mange Kimambi. Utaniruhusu kwa heshima zako nisome baadhi ya posti hizi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Hani Lux Fashion anasema happy birthday ya nchi, alafu akaweka emoji ya mtu ambaye ameangua kilio. Tanganyika underscore kwanza anasema waache wapambe wenyewe, sisi Disemba tarehe 9 uhakika, alafu akaweka ngumi. Mwingine anajulikana kama MS Kileo anasema I love how you risk your life to protect Samia. Mwigulu Nchemba, God go punish you and your generation. Alafu Haruni Nenura anasema sema neno sasa my sister, alafu akaweka emoji ya makopa na fire. Hawa underscore Kimaro anasema sherehe itakuwepo Disemba tarehe 9, kizazi cha Gen Z tutasherehekea. Alafu Iago Godfrey 04 anasema Mange ndio rais wetu wa mpito, alafu Lari ni waziri mkuu. Huyu anajulikana kama Musa Mvamba anasema asalamu alaikum Sharon, Bwana Yesu asifiwe inshallah. Alafu Dayum underscore B anasema hata hiyo pesa ya sherehe ipo, amejaribu kuhoji. Zain Menhem Met anasema hata waseme nini lakini bado tarehe 9 tutaandamana. Alafu Anifa anasema hela yenyewe ya kufanyia sherehe wanayo, basi tia maji tia maji. Alafu The Real Betty anasema waziri wa nchi gani kwanza huyo? Alafu Johnson underscore Maganga anasema uhuru ni kwa ajili ya wananchi, sherehe ni ya wananchi. Alafu akanyosha mikono juu. J Wolfgang 29 anasema wanangu kutoka ukanda wa Gaza, tarehe 9 Disemba tutakuwepo. Alafu Neu White underscore Tanzania anasema sisi sherehe yetu ipo pale pale, na mwambieni huyo jinga afanye kazi zake haraka, amebakiza siku 14. Alafu Winnie Wild Tutu sema wanakumbuka shuka wakati kumekucha. Light underscore Tesha anasema uzuri wa Tanzania wa sasa sio wajinga. Huyu anajulikana kama The Real Media anasema hii ndiyo siku yetu special kwa Watanzania ya kumfukuza mwizi kimya kimya. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi baada ya kupandisha video ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwite Mwigulu Nchemba akiongea, anasema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia aagiza Disemba tarehe 9 kusiwe na sherehe za uhuru.
Fedha zipelekwe kwenye kurekebisha vilivyoharibiwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, siku ya uchaguzi, na vile vile kulikuwa na maandamano nchini Tanzania. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia kwa karibu zaidi na angalau tupate kujua hali halisi, lakini ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, iite Swahili TV. Na vile vile ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, niite Fazul wa Swahili TV.
Hii misimamo mibaya mibovu inakuja kuharibu nchi yetu. Tuhakikishe tunaikataa, tuhakikishe tunaongea pale tunapoweza. Na kingine, tuache kutrendisha video za hao wapumbavu wanazokuja kuongea hivi. Wakiongea hivyo, ndugu zangu, usiposti,